Ni kitu kimoja kipi unaweza kukipurpose na useme there is a burning bush somewhere and I am going to go. Nitatoa viatu vyangu, nitavua kiburi changu, nitavua maringo yangu, nitavua kujua kwangu mimi ninajuanga sana, nitakuvua, nitanyenyekea, nitatenda jambo moja, nitakuwa na tunda moja ambalo ninaweza kulisimamisha mbele ya Bwana kabla mwaka haujaisha, na nimwambie Bwana, wakati uliniita nilipurpose kufanya hivi, nilipurpose kugeuka na niligeuka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunafunzwa Bible study na tunaambiwa we must speak, lazima tunene kile tumefunzwa, lazima tukinene. Je, huwa unakinena? Praise God. Je, kuna mtu anaweza kusimama na aseme kuna wakati nilikuwa nimeamua uamuzi mbaya, lakini Albert alininenea, alinizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Aliniombea, nikachukua hatua ya kugeuka. Na wakati uligeuka ulifanya nini? Tukasomewe Psalms 100. Kwa tuna verse kidogo. Zaburi 100.
Inasema hivi.
Hata tunaijua.
Inasema hivi: mfanyieni Bwana shangwe duniani yote, mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wake, malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. As simple as that. As simple as that. Mfanyiani Bwana shangwe duniani nyote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo nia ya Bwana ya kukutafuta, ya kukusearch. Wakati ana search hati yako, anataka ukuwe na nafasi ya kumfanyia Bwana shangwe duniani yote. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Je, huwa unamtumikia Mungu kwa furaha ama huwa una fake? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki ufeki furaha, anataka tu uje kwake na shangwe, umfurahie, umtumikie ukiwa umefurahi, ukiwa umechangamuka. Bwana Yesu asifiwe. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Bwana Yesu asifiwe. As simple as that. Sisi ndio kondoo wa malisho ya Bwana. Kwa hivyo sisi ndiye tunajitoa kwa zizi la Bwana, lakini nia yake ni kuwa sisi ni kondoo wake. Business ya Mungu ni kwamba nilishe hawa kondoo wangu. Bwana Yesu asifiwe. As simple as that. Umtumikie Bwana, umpigie shangwe, umfurahikie, naye anajua wewe ni kondoo wake malishoni. Bwana Yesu asifiwe. Ingieni malango mwa Bwana, ingieni malango mwake kwa kushukuru, nyumbani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe. That is the business of God. That is all that God needs from you. Ingieni kwa malango yake. Ingia kwa malango ya Bwana ukiwa na sifa. Ukishachunguza moyo wako, ukishatakasa moyo wako, ukishakubali kumwambia Bwana, Ni mimi na wewe. Ninataka kutembea na wewe. Ninataka nikuone. Ninataka nitulie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia Musa alikuwa katika mlima Horebu. Hakuwa mahali popote pale, alikuwa katika mlima wa Bwana. Alikuwa akingoja sauti ya Bwana. Alikuwa ametulia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa hapa kule na uweze kusikia sauti ya Bwana. Hapana, lazima ukuwe mahali umetulia ukimngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema nini? Wamngojeaye Bwana kwa subira lazima watampata. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Tutasoma tu Isaiah 6 verse 8 na tumalizie na Acts 9 verse 5. Isaiah 6 verse 8.
Inasema hivi: Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta Acts 9 verse 5 tumalizie hapo. Ati Bwana anauliza, also I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? Praise God. This is the Old Testament. And even that time, Mungu alikuwa anauliza, whom shall I send? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umesikia sauti ya Bwana katika maisha yako ikiuliza, ni nani nitamtuma? Bwana Yesu asifiwe. Who will go for us? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ataenda kwa ajili yetu? Hakuna mtu sauti haijamfikia. Hakuna mtu hajasikia sauti ikiuliza, nitamtuma nani? Whom shall I send? Bwana Yesu asifiwe. Tusikie mtu alisikia Bwana akiuliza nitatuma nani, naye akakubali. Acts 9 verse 5.
Inasema hivi: akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unaye niudhi wewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu alikuwa ni Saulo. Ule alibadilishiwa jina na kaitwa Paulo. Na ukisoma hapo chini utasikia wakati alikutana na Bwana alikubali kugeuka. Alikubali ku change mind yake na akakubali nitaenda nikaweze kumtumikia Bwana. Na Biblia inasema, kuna mahali inasema hapo ya kwamba nilikuwa nimekuchagua, wewe ndiye nilikuwa nimekuchagua tangu hapo mwanzo, nilikuwa nimejua hata kama umekuwa ukilipiga kanisa, umekuwa ukiwaua wanaohubiri, nilijua utageuka na utanitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Saul alibadilishiwa jina, akapatiwa jina jingine, jina mpya akaitwa Paulo, na ameandika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama uko hapo umesikia sauti ya Bwana ikikuita siku ya leo. Ningependa ukamwambie Bwana, here I am, send me, nitume nami nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukutuma mahali anajua hauwezi kufika. Atakutuma mahali anajua nitaenda, utaenda na utafika, na ujumbe wangu utaweza kupokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Utakapo tu kubali, anauliza ni nani huyo? Ni nani huyo ako tayari kunitumikia? Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akawa na vijisababu, akamwambia Bwana, mimi ni kigugumizi. Bwana anajua.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vijisababu unasimamisha siku ya leo, ninataka nikuambie Bwana anajua. Anajua udhaifu wako, anajua nguvu zako, lakini amekuchagua. Ameona wewe ndiye utakayesimama, wewe ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia Isaia, nitaguza ulimi wako na kaa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Na utakaponena, wale utanenea watakubali. Bwana Yesu asifiwe. Si wapendwa, tukubali siku ya leo. Tutakubali kuguzwa ndimi zetu. Tutakubali kumtumikia Bwana. Tutakubali kusimama kwenye pengo. Tutakubali kwa hiyo familia inakaa ni ngumu sana. Tumwambie Bwana, tuguze tu. Ukituguza ulimi wetu tutanena na utaingilia kati na utatenda makuu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa niliwaambia mambo ya times and seasons. Kuna season tumepitia. Ni wakati wa kumwambia Bwana, tunaweza kusimama tena ukatutumie. Mahali tulienda kando na wewe, tunaweza kusimama ukatutumie. Bwana Yesu asifiwe. You can give us the word of the mouth. And when we speak to people, tukinenea watu, tukizungumzia mtu, anakuuliza huwa unashiriki wapi? Bwana Yesu asifiwe. Huwa unashiriki wapi? Nikuje. Bwana Yesu asifiwe. Maxwell, unaweza kusimama kwa hiyo familia, unene tu neno moja na tuone familia yako wamebadilika, hata wanakuambia hapo huwa unashiriki, ndipo tunataka kuenda. Bwana Yesu asifiwe. May God give us a purpose of salvation. Bwana Yesu asifiwe. We desire to have a purpose in this salvation, in this walk of faith. We have a purpose. Tusiende tu tunaenda, tusisimame tu tuliokoka iliisha, isiishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia matunda. Ni matunda gani utakaoniletea? Na Musa akatumika kutoa wana wa Israeli Misri kwa sababu tu ya kukubali. Here I am. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusimame kwa miguu yetu, tukaweze kwenda mbele za Bwana, tukamwambie tuko hapa. Tuko hapa Bwana, tumekubali, tumekubali, tumesikia sauti yako, tunataka kutembea na wewe, tunataka uguze mioyo yetu, tunataka ukaweze kutembea nasi, tunataka utupe usemi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninawaambia wapendwa, tukikubali kutii, ni viti tutanunua, ni kanisa tutapanua, kwa sababu Bwana anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliingilia katika maisha ya Musa, wana wa Israeli walitoka kwa utumwa na wakaingia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameandaa Kanaani, ni sisi tukaweze kuingia. Tumefunzwa obedience. If we obey, the Bible says we shall eat the good of the land. Bwana Yesu asifiwe. It is just about obedience. When we obey, when we obey, we will eat the good of the land. When we obey, mighty things are going to happen in our lives. Tukikubali tu kutii, Bwana anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuongozwe na wimbo unasema, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana. Siku ya leo ninasema ndio Bwana, nimekubali. Ukaweze kuniongoza, ukaweze kunipa hiyo kazi unataka nikufanyie, ukaweze kunipatia, nami nitakutumikia, nami nitatii, na utukufu wote utakuwa ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza tu moyo wako, ukamwambie Bwana, ndio niko hapa, nimekubali nitumikie, nimekubali ninenee, nimekubali tafsiri ndani yangu kile unataka nikitende, nami nitakitenda, na sifa zote Zitakuwa ni zako.
Hallelujah.
Enda tu mbele za Bwana tunapoimba wimbo huu ya kwamba nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, tawala moyo wangu. Enda tu mbele za Bwana ukaachilie moyo wako, achunguzaye moyo, achunguzaye maisha yetu, akaweze kuchunguza maisha yetu, akaweze kuingia ndani, akaweze kuondoa kile hakifai, akaweze kukiondoa, na ili utukufu wote ukabaki kuwa ni wako.
Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, sema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Asante Mtakatifu, asante Bwana wa majeshi.
Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, sema
Nimekubali Bwana,
nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Oh, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali,
nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
nimekubali na moyo wangu Bwana, tawala maisha yetu.
nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Oh, tumekubali,
Tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana,
oh, nimekubali Baba, siku ya leo nimekubali, tawala Yesu
tawala maisha yangu.
oh, nimekubali.
Nena na Bwana ukamwambie
Nimekubali Bwana,
Ewe Bwana, nimekubali,
umekubali siku ya leo, umekubali
nimekubali
oh,
akuongoze,
Bwana,
nimekubali Yesu wangu.
umekubali akutawale, naye ako tayari
nimekubali Bwana,
Tawala, tawala, tawala.
kutenda kwa sababu yeye ni mwaminifu.
tawala maisha yangu.
Oh, nimekubali,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu,
nimekubali Bwana. Oh, nimekubali Yesu, tawala maisha ya tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu. E Baba, tawala maisha, sema tawala,
tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
tawala maisha yangu. Oh, nimekubali Bwana. Yeah, haleluya. Oh, tawala maisha.
tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
Oh, ndio maana nimekubali Yesu, nimekubali Bwana.
tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
Yeah, tawala, tawala. Mara ya mwisho mwambie tawale maisha yako,
tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu.
tawala maisha yako. Oh, kwa njia za neno lako Bwana, tawala.
Amen. Acheni tuombe kwa jina la Yesu. Kusudi lako katika kumfuata Mungu, Mungu ako na haja nako, sio kuokoka tu.
Ndio ujumbe umetoka siku ya leo. Kusudi lako, what is the purpose of your salvation? Tuamini na tuombe kwa jina la Yesu. Mfalme mwema, tuko mbele zako kwa unyenyekevu wa moyo. Umetuokoa kwa kusudi, kama jinsi ulivyoita mtumishi wako kwa kusudi la kuokoa wanao kule Misri, nasi umetuokoa na kusudi.
Asante Bwana.
Mfalme mwema, fungua macho yetu ya ndani tupate kuona kusudi la kuokolewa kwetu. Fungua macho ya watumishi wako hawa wapate kuona kusudi ulilowaita. Kwa nini umewaita? Na kuna baadhi ya wao katika jamii zao hawajaitwa bado. Fungua macho yetu tupate kuona kama jinsi Yesu uonavyo. Tunaomba kwa sababu ya kufunguliwa roho zetu, tudhihirishe jina lako kwa wale wasiokujua, kama jinsi Yesu ulivyodhihirisha jina lako kwa wanafunzi uliokuwa pamoja nao. Tunaomba kwa walio mahali hapa ambao hawajisikii vizuri katika miili yao, dhihirisha nguvu zako katika miili inayouma. Thank you Lord. Shetani, hauna mamlaka katika hekalu la mwili huu, umeshindwa. Wakati Yesu alipigwa mijeledi na kuelekezwa msalabani, roho ya magonjwa ulishindwa, roho ya dhambi ulishindwa. Hauna mamlaka juu ya watu wa Mungu mahali hapa. You have no authority, you demon of sickness. You have no authority, you demon of disease.
Yes.
You have no authority, you demon of infirmity.
Mighty name of Jesus.
You have no authority, you demon that oppresses the people of God. You have no authority, you oppressing spirit. You know you are not of the Father. May the captive be free in the name of Jesus.
Jesus.
For this reason, the Son of God was revealed that he may destroy the works of the enemy. And now by faith in the name of Jesus and the power flowing from that name, may every works of the evil one be overcome now.
In the mighty name of Jesus.
May every works of the wicked one be overcome now.
Hallelujah.
Under the authority of the name of Jesus.
Yes.
Every foundation of wickedness be overcome right now.
Mighty name of Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
May every knee bow, every principality bow, every ruler of darkness bow, every kingdom of darkness bow, every spiritual host of wickedness in the high places bow.
Yes. In Jesus' name. In Jesus' name. Mighty name of Jesus. Yes, Lord.
At the mention of the name of Jesus, there must be a reaction to that name.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti.
In the mighty name of Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Maana hakuna jina jingine tulilopewa kuliko jina hilo ambalo tutaokolewa kwalo ila jina hilo.
Yes. Hallelujah. Yes.
Wewe uliyekuwa mgonjwa, amini Bwana akuponya.
Mighty name of Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Jesus.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Asante Bwana.
Aibu ya watu wa Mungu inaondoka.
Amen.
Aibu ya watu wa Mungu inaondoka.
Ndio Bwana.
Utasa wa watu wa Mungu unaondoka.
Ndio Bwana.
Utasa wa watu wa Mungu unaondoka katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. May by the breath of your mouth every wickedness be overcome.
Yes.
May by the breath of your mouth Every wickedness be overcome.
Mighty name of Jesus.
We speak life right now.
Yes.
We speak life to that which is not. We speak life to that which is not.
Right now. Yes.
In the name of Jesus, let there be life to that which is not.
Mighty name of Jesus. Yes. In Jesus' name.
Let there be life to that which is asleep.
Yes. In Jesus' name.
Let there be life to that which is dead.
Yes. In Jesus' name.
In the mighty name of the resurrected Jesus, we speak life.
Hallelujah. Yes.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Wewe uliyeitwa tasa, usiitwe tena. Wewe uliyeitwa maskini, usiitwe tena. Wewe uliyeitwa mgonjwa, pate afya tena.
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Wewe uliyeitwa huwezi, pata uzima tena.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Bwana akupenda, amekufilia msalabani, na kwa mapigo yake tumepona roho na mwili katika jina la Yesu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes, Lord.
Huu ni mwezi wa saba, mwezi wa ushindi mkuu katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. You are great.
Kilichokwama mwezi wa sita tunakikwamua kwa jina la Yesu.
Yes, Jesus. Hallelujah. The mighty name of Jesus.
Kilichokwama mwezi uliopita tunakikwamua mwezi huu wa saba.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Mwezi wa saba ni mwezi wa ukamilisho katika jina la Yesu.
Yes, Lord. The mighty name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nena mambo mazuri, nakupatia dakika moja.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Nena mambo mazuri kwa mwezi huu wa saba.
Thank you, thank you, thank you.
Mwambie Bwana asanti kwa sababu ya faraja za mfuko, kwa sababu ya baraka za mfuko, kwa sababu ya baraka ya kifedha, kwa sababu ya baraka ya kijamii, kwa sababu ya baraka ya mume wako, kwa sababu ya baraka ya mke wako, kwa sababu ya baraka ya watoto wako.
Thank you, thank you. Asante Bwana, asante Bwana. Ni kwa mwezi huu Bwana. Asante, asante. You are worthy, Jesus. You are worthy, Jehovah. Asante Bwana, asante Bwana.
Mwezi huu ni mwezi wa kukamilisha mapenzi ya Mungu kwa sababu ya baraka ya rohoni katika jina la Yesu.
Hallelujah, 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 hallelujah. Asante kwa ukuu wako.
Kile kilikuwa kimedelay, you spirit of delay, you are overcome in the name of Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
You wicked spirit of delay, you are overcome in the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Mshukuru Bwana maana ametenda.
Hallelujah.
Mshukuru Bwana maana ametenda.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mwambie Bwana kwa kinywa chako asante.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Asante Bwana. Asante Bwana kwa yale umetenda.
Haleluya. Na kuwe na furaha ndani ya mioyo ya watu wa Mungu.
Asante.
Thank you, Abba Father.
Thank you, thank you, thank you, Jesus.
Thank you, Abba Father.
Thank you, thank you, thank you.
Umebeba mizigo yetu Yesu.
King of Kings, thank you.
Umebeba mizigo yetu Yesu.
Oh, hallelujah.
Umebeba shida zetu Yesu.
Thank you, thank you, Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Lord. Asante Yesu. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe. E Bwana uniinue kwa imani,
Nisimame,
nipande pande milima yote, e Bwana unipandishe, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa sala. E Bwana, oh,
niinue kwa
yes, imani
nisimame, nipande
nipande pande milima yote, E Bwana unipande, E Bwana
nishe, niinue
kwa imani
nisimame,
nipande Ombe kwa sababu ya matoleo kwa jina la Yesu. Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako lipate kibali ndani ya mioyo yetu, tukajue kusudi letu la wokovu wetu. Asante kwa kutuweka huru, asante kwa kutufungua macho yetu na kufungua mateka wote kuwa huru na kutangaza mwaka wa Bwana unaokubalika. Tusaidie kusimama na kazi yako kwa kile ambacho umetubariki nacho, kifanye kazi njema ndani ya mwili huu. Bariki hawa wanaotoa kwa sababu ya upendo walio nao kwako Yesu. Tumetangaza baraka za kifedha. Mahali kulikuwa na shida mwezi huo uliopita, Bwana Yesu na Mungu wetu, thank you Lord. Thank you Lord. Utafanya zaidi ya yale tuombayo. Katika dhahabu na fedha tutakuabudu. Katika nyumba zetu kwa dhahabu na fedha tutakuabudu. Kanisani kwa dhahabu na fedha tutakuabudu. Asante kwa kukutana na mahitaji yetu. Tuondokapo kwenda nyumbani, uwe pamoja nasi. Mipango yote ni mkononi mwako. Bariki wageni waliokuja kututembelea. Asante kwa sababu Bwana umekutana na mahitaji yao na kuna ushuhuda ulio mbele yao. Maana ni kwa Kristo Yesu twaomba na kushukuru.